Okay, niseme tu kwamba wanaosema boyfriend wangu mpya hawajui, lakini ni kwamba ni mtu wangu alikuwa muda mrefu, na inaweza kusema makosa yake yeye aliyokuwa ameyafanya mwanzo ndio yaliyosababisha nikaondoka kwenye mikono yake nikaenda kwenye mikono ya ibilisi mwingine kabisa kwa sababu yake yeye. Lakini kwa sababu tayari nilikuwa namfahamu na najua mazuri yake na mabaya yake, na yeye aliweza kutambua makosa yake akayaanika wazi kwenye media kwamba mimi nilimkosea Wastara kaza wa kaza wa kaza wa kaza. Na mimi baada ya kushindwa maisha sehemu nyingine, na nilipoona mwenzangu kwamba bado anatamani kupata nafasi kwangu, kwa mimi nikawa tayari kurudiana. Niko naye na sio mwingine, ni Bondi. Dunia nzima inajua kwa sababu nilikuwa naye na niko naye kwa sasa. Sina kizingiti, sina kidhibiti, sina mahali ya mtu niliochukua. Kwa hiyo ni mtu wangu, niko naye. Yeah.
So upo naye kama mpenzi ama upo naye kama yupo kama kusimamia kazi zako?
No, ni meneja wangu na kwenye kikazi ni kazi. Tukirudi kwenye mahusiano niko naye kwenye mahusiano, lakini kwenye swala zima la kazi kasimama, kwenye swala zima la mapenzi kasimama. Kwa hiyo niko naye idara zote mbili, yani hapo hamna nafasi tena ya mtu mwingine. Kwa hiyo kakava nafasi mbili, nafasi ya kumanage na nafasi ya kuhandle mke au mpenzi.
Wow.
Yeah.
So mna muda gani sasa hivi tangu mrudiane?
Just nafika miezi miwili sasa hivi, sio muda mrefu.